Kwani amesemaje? Labda mimi nazungumza vitu ambavyo mimi sivielewi. Ali Ali amesemaje? Kwani kwamba Yanga amenifukuza?
Hajafukuzwa. Ali Ali alikuwa hataki kuondoka Young Africans. Alikuwa kama anataka kutoka kwenda kwenye klabu nyingine, ni kwamba alikuwa atamani kwenda kwenye klabu ambayo anawishi yeye kwenda kucheza.
Yeah.
Yeah, alikuwa anawishi kwenda kucheza maybe KMC, lakini ikaonekana makubaliano na ilikuwa ni na JKT Tanzania, na ndio maana anaonekana kutofurahishwa na hicho ambacho kimefanyika.
Sasa kama yeye alitaka kwenda KMC unasema sio? Akakuta Yanga anampeleka wapi JKT na amejisikia hawezi kucheza JKT, sio?
Ndio.
Kwa hiyo amekuja kufanyaje? Amerudi kwenye kamati akasema mimi siwezi kwenda kucheza, akaambiwa wewe utacheza tu kwa nguvu, alafu ndo akazungumza au bado story haijakamilika. Kwa hiyo if that is the case, kutokana na mimi nilivyokuambia, si bado ni mchezaji wa Yanga, what is the issue?
The issue ni kwamba ilikuwaje mkampeleka JKT Tanzania pasipo kukubaliana naye? Labda ningependa kufahamu hilo.
Bado that is official. Kwa mfano unaweza yani ni mambo ya kiofisi tu, kama tumekosa nafasi KMC na tunadhani kwamba anaweza aka improve akienda JKT na mchezaji akiwa hayuko tayari kwenda JKT, so what is the issue? Si anarudi kwenye klabu yake.
The issue ambacho nakifikiria mimi ni kwamba wakati yeye mchezaji apate nafasi ya kucheza katika klabu ya Yanga, si ndivyo?
Yeah.
Na mnahitaji akaimprove kwenye klabu nyingine, si ndivyo? Akacheze na improve kiwango chake, lakini anapokosa nafasi ya kwenda KMC it means kwamba atarejea Young Africans ambako pia hapati nafasi ya kucheza.
Yes. Yes.
So ndio maana unaona issue hapo kwamba why inakuwa hivyo, yani maamuzi haya yanakuwaje? Yeah.
Hilo kiukweli kabisa, swali hilo la nani bro? Sema kweli hapo. Swali hilo la nani?
Asi ndio maana nauliza kwako kiongozi.
Ali Ali umepelekwa kule ukaimprove mpira. Wewe hutaki kwenda kule, unataka kurudi Yanga na Yanga pengine nafasi hamna ya kucheza. Unasemaje kuhusu hilo? Huoni kama mpira unashuka? Si ni swali la Ali hilo.
Mwisho wa siku kama arudi kwenye klabu, hatua gani zinachukuliwa sasa dhidi yake?
Anarudi kwenye klabu, asirudi kwenye klabu kwa sababu gani? Hajasajiliwa Yanga.
Kwa sasa hivi yupo na klabu.
Lazima tuko kwenye klabu kwa vyovyote vile. Ni kazini kwake. Yaani issue bro, sikiza nikwambie, mimi ninachokwambia ni ukweli. Cheki na TFF. Mtu akipelekwa kwa mkopo akashindwa kwenda kwa sababu yoyote ile, bado anakuwa ni mchezaji valuable ile klabu. Yaani huwezi kusema kwamba ukimpeleka kwa mkopo kama tulikuwa 30 ukampeleka hali kwa mkopo umebakia 29. Haiko hivyo na watu wengi wanaelewa hivyo.
Nilifikiria kwamba wakati mnafanya negotiations za kumpeleka kwenye klabu ambayo mlikuwa mnataka kumpeleka, labda jibu ningelipata mimi ningeridhika au ningehisi kwamba ni sahihi kwamba mnasema mlikosa nafasi kule KMC, alikuwa anahitaji kwenda kucheza, ndio maana mkampeleka JKT Tanzania.
Yaani iko hivi, sikiliza, anayetakiwa kumpeleka mtu kwa mkopo ni klabu. Unaelewa?
Naam.
Klabu inaweza tuipeleke mchezaji kwenye timu gani kwa mkopo?
Na sio mchezaji kuamua aende wapi.
Nia kubwa ni kutaka yule mchezaji akaimprove, ndio nia ya kwanza, sio kwa ajili ya kucreate space ili usajili mwingine. Ni kwa ajili ya yule mchezaji akaimprove. Sasa katika hali ya kibinadamu bado mchezaji anatakiwa akubali kwamba sawa, mimi nitaenda, lakini mwingine anaposema kwamba no, mimi siwezi kwenda, nafikiri na nafasi nitapigania hapa hapa mpaka mwalimu anione anipe nafasi, au nitaimprove hapa hapa. Mkopo ndio uko hivyo. Kwa hiyo mkishasili ile, basi aidha anaenda au anabaki, iko hivyo. Sasa Ali Ali sijui kiukweli, mimi sijajua kuna issue gani. Nasikia kutwa nzima leo kwenye kila mahali naona Ali Ali, I don't know amezungumza kitu gani, na kama kwa mfano ana kitu chochote ambacho hapendezewi na jinsi mambo yalivyokuwa handled, kwanza nakuhakikishia kwamba anatakiwa kurudi Yanga kama hataki kwenda huko, lakini pili hataki kwenda Yanga akaambiwa toka hapa tukutaki, bado anajua anatakiwa kwenda wapi. Hatakiwi kusema kwenye vyombo vya habari anatakiwa kwenda wapi kama kweli anataka kucheza mpira katika mazingira hayo. Lakini kama anataka kutengeneza stories na nini, sijui mnaita nini wenyewe, mnaita nini, sijui ile kufahamika ile au sijui ile kujulikana au kusikika, yaani hiyo ni kitu tofauti kabisa, na tuoje sisi kama viongozi mnatutendee haki kusema kweli.
Haya, huyo ni mjumbe wa kamati ya usajili kutoka kwenye kikosi cha Young Africans, na hayo ni mahojiano ambayo yaliweza kufanyika kupitia kwenye kipindi cha East Africa Radio wakati alivyozungumza kuhusiana na swala zima la Ali Ali ambaye ametajwa kwamba amegoma kuweza kwenda kwa mkopo baada ya timu ya Young Africans kuweza kuamua kumpeleka kwa mkopo katika klabu ya JKT Tanzania, na mchezaji huyo amekataa kwenda kuitumikia timu hiyo akidai alitakwa kuweza kupelekwa kwenye klabu ya Kinondoni, aizungumzia KMC ambayo Kwa yeye matakwa yake yalikuwa ni hivyo, kwanza kuweza kwenda kucheza huko, na yamekuwa tofauti na kile ambacho yeye alikuwa anatarajia, lakini uongozi uliamua kuweza kumpeleka huko kwenye hiyo timu nyingine ambayo yeye haridhishwi nayo wala hapendezewi kuweza kuchezea timu hiyo. Sasa baada ya Ali Ali kuweza kukataa kuhusiana na hilo, sifahamu mkataba wake unaelekezaje ama mkataba wake uko vipi, lakini hebu ngoja kwanza tumsikilize sasa ofisa uhamasishaji hapa kutoka kwenye klabu ya soka ya Young Africans, namzungumzia Antonio Nugaz. Yeye pia ana majibu zaidi ya yale ambayo yametolewa na mjumbe wa kamati ya usajili kutoka kwenye klabu ya soka ya Young Africans. Nugaz yeye ana kitu kingine cha tofauti ama maelezo ya zaidi ya kile ambacho amekizungumza kuhusiana na Ali Ali. Msikilize Nugaz hapa.
Na kuhusiana na swala la Ali Ali lilipo chini ya control na katibu mkuu atakuja kulitolea uamuzi wa mwisho baada ya kupata ule mrejesho mzuri kutoka kamati ya utendaji. Kwa hiyo hilo tulisubirie kwa lolote na vyovyote, kila kitu kitakuja kuwa wazi na tutaweka sawa ili tusogee mbele, kwa sababu we are here to make it happen, we are here to make Yanga great again.
Oh, haya, huyo ni Nugaz, ofisa uhamasishaji kutoka kwenye klabu ya soka ya Young Africans, ameeleza vizuri zaidi kuhusiana na mchezaji wao Ali Ali ambaye alisajiliwa kwenye dirisha kubwa la usajili ambalo lilifungwa tarehe 31 mwezi wa 7 mwaka 2019, na ameonekana kushindwa pia kuweza kuendana na kasi ya Young Africans, na kuna wakati Young Africans ilipokuwa ikishiriki kwenye michuano ya kimataifa, baadhi ya mashabiki walikuwa wakimtuhumu Ali Ali na kuhoji kwa nini mwalimu alikuwa akimchezesha Ali Ali, kwa sababu walikuwa hawaridhishi na kiwango ambacho alikuwa akikionyesha kwenye ile michezo ambayo Young Africans pia ilishindwa kuweza kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Nazungumzia kwenye CAF, lakini pia hata kombe la nazungumzia kwenye baada ya kombe la CAF kushindwa, walikuja kwenye kombe la shirikisho na wenyewe wakatolewa. Ali Ali alikuwepo miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wakiunda ama walikuwa wakisafiri pia na timu na alikuwa akipata nafasi kwenye kikosi hicho cha kwanza. Sasa taarifa ambazo zimetoka ni kwamba anatakiwa kuweza kupelekwa kwa mkopo, lakini amekataa kwenda kuitumikia klabu hiyo ambayo uongozi ama Young Africans wao waliamua kuweza kumpeleka kuitumikia klabu hiyo. Lakini sasa sifahamu kwenye mkataba wake, nitajaribu kuweza pia kufuatilia kwenye uongozi wa Young Africans kuhusiana na mkataba wa Ali Ali, pengine unaelezaje kwamba ikishindikana hujafanya vizuri basi tutakupeleka kwa mkopo kwenye timu yoyote, utakubaliana na hilo ama utakataa, ama kuna makubaliano ambayo pengine waliweka kati ya Ali Ali pamoja na Young Africans kwamba ikitokea wanamtoa kwa mkopo basi atakuwa na uhuru wa kuweza kuchagua timu ipi ambayo anataka kuweza kuitumikia. Lakini kwa sina uhakika sana kama hilo huwa linafanyika. Nafikiri timu ama klabu huwa ndio inaamua kuweza kumpeleka mchezaji kwenye timu fulani kwa ajili ya kuweza kwenda kuongeza kiwango ama kwa ajili ya kuona kwamba mchezaji huyu ameshindwa kupata nafasi kwenye kikosi ambacho tunacho kwa sababu ya idadi ya wachezaji ambao tunao, basi tumpeleke kwa mkopo akaende kujiimarisha zaidi ili pia kiwango chake kisipotee. Ndivyo ambavyo inafanyika kwenye mpira. Kwa hiyo kupelekwa kwa mkopo si maana kwamba mchezaji hana kiwango, lakini inawezekana mchezaji akawa na kiwango, lakini kwenye timu kuna aina wengi wa wachezaji kama hivyo timu inalazimika kuweza kumpeleka kwa mkopo kwa ajili ya kuweza kulinda pia kipaji chake, lakini pia kuweza kumlinda yeye karia yake asije akaporomoka kwa kukalia benchi. Kwa hiyo huwa klabu zinafikia uamuzi huo, lakini pia wakati mwingine mchezaji anaweza kupelekwa kwa mkopo kwa sababu ya kiwango chake ambacho hakiridhishi. Kwa hiyo anapelekwa kwa ajili ya kuweza kukiongeza kiwango, na timu inaweza kumrudisha mchezaji wake baada ya kumpeleka kwenye kwa mkopo. Maana ni kwamba wataingia makubaliano na timu hiyo kwamba mchezaji wetu anytime tukimhitaji, kwa maana ya muda wowote tutakaomhitaji, basi atarejea Kosini. Kwa hiyo ndo iko hivyo, ama mambo hayo ndiyo ambayo yanaendelea kuhusiana na Ali Ali. Sasa wakati ishu ama taarifa za Ali Ali zikitoka kwamba amekataa kuweza kucheza kwenye klabu hiyo aliyopelekwa kwa mkopo, taarifa nyingine kutokea pale mkoani Singida zimesema kwamba Rafael Daudi miongoni mwa wachezaji ambao pia walipelekwa kwa mkopo kuichezea Singida United pamoja na Cleophas Sospeter, wote hao walipelekwa kwa mkopo Singida United. Taarifa zinasema kwamba Rafael Daudi hajaonekana Singida, na taarifa ambazo zilitolewa na uongozi kwamba mchezaji huyo ameenda kuitumikia klabu hiyo ya Singida, na mpaka sasa hivi taarifa ambazo zimepokelewa hapa Voice Kitaa TV pia ambazo tumezipata ni kwamba Rafael Daudi hajaonekana kwenye kikosi cha Singida United wala hayuko kambini ambapo Singida United wapo, na mpaka sasa hivi pia haijafahamika kwamba mchezaji huyu je, yuko jijini Dar es Salaam hapa ama yuko Singida na ameamua asijiunge na kambi au vipi, lakini taarifa zimeeleza kwamba mchezaji huyo haonekani ama hajapatikana baada ya kuweza kupelekwa kuweza kuitumikia klabu ya soka ya Singida United. Young Africans ambayo ililazimika kuweza kuachia baadhi ya nyota wake kwa ajili ya kuweza kuwapeleka kwa mkopo baada ya dirisha dogo la usajili lilikuwa lilipofungwa. Ilibidi waweze kuwapunguza baadhi ya nyota, na hii ni kwa sababu ya uwepo wa wachezaji wengi ambao wameweza kuwasajili kwenye dirisha hili dogo la usajili, na wakaona kwamba si vizuri kuendelea kuwakumbatia ama kuendelea kubaki nao wakati wanahitaji kuweza kuongeza viwango ama wanahitaji kuweza kucheza kwa ajili ya pia kuweza kulinda vipaji na mengine ambayo wamekuwa wakionyesha ama kile ambacho wanacho wachezaji hao. Ililazimika kumtoa Cleophas Sospeter ambaye pia yuko Singida United, ni beki huyu, lakini pia Ali Hamadi Ali ambaye huyu taarifa zake tumezizungumza hapa kwamba amekataa kwenda kuichezea timu ambayo walimpeleka, lakini pia yuko Rafael Daudi ambaye alipelekwa na yeye Singida United. Kwa hiyo ni wachezaji watatu ambao Young Africans iliamua kuweza kuwatoa kwa mkopo ama kuwapeleka kwa mkopo, ukiacha wale ambao waliamua kuwaachia ama waliamua kuachana nao, akiwemo kina Selemani Mustafa, akiwemo kina Juma Balinya, lakini akiwemo Muharami Isa ambaye pia alishawahi kuichezea Singida United, Isa Bigirimana, Maibini Kalengo na wengine ambao waliamua kuweza kuwaachia kwenye dirisha hili dogo la usajili. Kwa hiyo Rafael Daudi na yeye taarifa zake ambazo zipo ni kwamba hajaonekana kambini Singida United. Sasa sijui ni kipi ambacho kinaendelea kuhusiana na mchezaji huyu Rafael Daudi, lakini taarifa zake tunaendelea kuzifuatilia kama Voice Kitaa TV kwa ajili ya kuweza kuhakikisha tuna fahamu ni kipi ama ni lipi ambalo linaendelea. Yache maoni yako, alafu mimi nitayapitia na nitayafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Kama ni kwa mara ya kwanza umeanza kuifuatilia Voice Kitaa TV, basi nikukumbushe kuweza kujiunga kwa kusubscribe.